Na mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndio kinawasili sasa hivi katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ni Mzamiru Yassin amekwisha kuwasili hapa, lakini pia Kibu Dennis yuko hapa amekwisha kuwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokea pale Cairo kwenye mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, ambapo Simba wameweza kupoteza mchezo huo na hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, wachezaji wa Simba wanaendelea kutoka katika uwanja huu kama unavyoweza kushuhudia hapo, wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili, na huyu ni Sadio Kanouté, mchezaji ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwasili hapa kutokea pale Cairo, Misri. Na huyu anayefuata ni Henock Inonga, naye anawasili hapa, beki kisiki kweli kweli wa Simba Sports Club. Henock Inonga ndio huyo, naye ameshawasili hapa tayari kabisa kwa ajili ya mapumziko na kujiandaa mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa utakaopigwa pale Kigoma. Henock Inonga Baka ndio huyo tayari amekwisha kuwasili na anaelekea katika mapumziko. Naam, na huyu anayetoka kwa sasa ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye ndio huyo amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ndio huyo amekwisha kuwasili pia. Naam, na huyu anayetoka kwa sasa ni Ali Salim, goalkeeper ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ali Salim ndio huyo naye amekwisha kuwasili hapa kutokea Cairo mara baada ya mchezo dhidi ya Al Ahly. Ali Salim goalkeeper ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio huyo naye anakwenda kupumzika kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa. Na huyu ni Chemalon Fondo. Chemalon Fondo naye amekwisha kuwasili hapa. Naam. Wachezaji wengine leo wanaendelea kuwasili. Haya ni majira ya saa 11 alfajiri. Tuko hapa katika uwanja wa ndege kukupa update za kile kinachoendelea hapa. Israel Patrick Mwenda lakini pia naye akiwasili hapa, na Kennedy Juma, wote pia wako hapa tayari kabisa kujiandaa na mchezo unaofuata wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa. Na huyu anayefuata kwa sasa ni Luis Jose Miquissone Konde Boy na Saido Ntibazonkiza naye akiwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Luis Jose Miquissone Konde Boy ndio huyo naye anakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata, lakini Saido Ntibazonkiza pia wote hawa kuwasili katika uwanja huu tayari na maandalizi ya mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata Simba Sports Club versus Mashujaa, kombe la shirikisho la Azam. Naam, na anayetoka kwa sasa ni Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ndio huyo naye anatoka katika uwanja huu tayari kabisa kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa utakaopigwa pale Kigoma. Fabrice Luamba Ngoma ndio huyo amekwisha kuwasili hapa, tupate nafasi ya kuzungumza naye. Fabrice Luamba Ngoma ndio huyo amekwisha kuwasili majira haya ya saa 11 alfajiri. Fabrice Luamba Ngoma tayari kabisa amewasili hapa. Naam, bado wanaendelea kuwasili na hawa ni makocha wa klabu ya Simba wanaendelea kuwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyinyi kama mmesogea mbele zaidi mtapata picha.
Na huyu ni kocha wa magolikipa ndani ya klabu ya Simba Kadena akiendelea akiwasili katika uwanja huu akitokea pale Cairo.
Naam, hawa wanaofuata sasa wanaotoka ni Fred Michael Funga Funga, lakini pia Wilson Somba Onana. Wilson Somba Onana. Namuona hapa Fred Michael. Fred Michael yuko hapa, amekwisha kuwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Fred Michael, lakini pia Onana yuko hapa naye akitokea Cairo, ambapo Simba Sports Club wameondoshwa katika michuano hii ya hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly kwa aggregate ya magoli 3-1, au ni goli 3-0, goli 3-0 kama unavyoweza kushuhudia. Na haya ni magari ambayo yamewapakia wachezaji, lakini pia viongozi wanaendelea kuwasili hapa.
It was a problem, what was difficult to get a win against Al Ahly.
Yes. I am very sad for this. I am so sorry for our fans. We miss our match in the first leg. We miss our match in here in Tanzania. In Tanzania, we can go 3-1, 4-1 for us. However, we go to Ahly. We play very, very nice half, first half. Very nice team. We are tactically, we were in place. We push, we make pressure. But we missed 2 goals in first half. But in the second half, in 2 minutes, we take a goal. It's very difficult for us to return. This is experience. When the team have experience, players have experience. This is experience of Champions League. Champions League is not championship. You make mistake, you have a goal. This is Ahly. We play against Ahly. We were in the too much. We were better than them. But difference is they have one occasion they make goal. This is difference. I am so, but we prepare a team for next Champions League. We prepare good team, inshallah. We are proud to be with Simba, proud to be with this fans, with this in this time, in this town. I am so sorry. I am so sorry. Thank you.
Okay, thank you.
Salam alaikum.